Saido Ntibazonkiza unamfahamu vizuri sana, si ndio?
Namfahamu vizuri.
Ken Gold unamfahamu vizuri sana.
Nafahamu.
Eh bwana, Ken Gold anamtaka Saido. Saido amewapa masharti signing fee milioni 50, mshahara milioni 12 kwa mwezi. Hivi Ken Gold unaweza katoboa kweli milioni 12 kwa mwezi kwa Saido, na unaamini Saido ana deserve hiyo pesa?
Yule anafanya hivyo kwa sababu anaona wakati wake ndo wa mwisho huu. Kwa hiyo hata akipata mkataba wa mwaka mmoja kwa milioni 12 12 inamsaidia. Hata akipata miezi 6, ina maana yeye kashapiga mahesabu kabisa. Wakilipa 50 na nikipata hata mkataba wa miezi 6 na milioni yangu ngapi hapo, inamtosha. Kwa sababu anajua kabisa hapa ni maji ya jioni, na anajua hii timu yenyewe kwanza kupandisha huku inakuwa ni ngumu sana, maana wako chini mno. Kuja kubaki kwenye ligi wafanye kazi ya ziada. Wafanye kazi ya ziada.
Eh bwana, tumalizie bwana. Hivi weekend hii, jana Simba, Jumamosi Yanga. Ni timu gani ambayo ilicheza mpira wa kuvutia kwanza?
Mimi naona timu zote zilicheza kwa mpira wa kuvutia kwa sababu zimepata matokeo. Unajua mtu anapopata matokeo ni kwamba walicheza vizuri. Walicheza vizuri wakapata matokeo, ndio hivyo tunashukuru kwa timu zetu kama vile tunaona kusogea mbele. Ijapokuwa bado kuna nafasi sio nzuri sana. Nategemea kwa mfano kama Bravo jana kapigwa goli 4. Sasa Yanga naye alitegemea yule Ibenge sijui ashinde Kasulu. Kwa hiyo Yanga naye bado ana nafasi. Hao waliocheza na nani bado wana nafasi. Sasa Yanga mechi zote mbili anatakiwa kushinda. Ndio nafasi yake kubwa. Simba anatafuta pointi 1 ama ni 3. Lakini ndo kwenye hizo mechi mbili Simba anatafuta pointi 1 au 3 ili aingie robo. Sasa Yanga bado ana nafasi ngumu kwa sababu anatakiwa ashinde mechi zote mbili. Aende kule kwa Ibenge afu aje amalize hapa nyumbani. Kwa hiyo nafasi bado 50 kwa 50. Siwezi kuitoa.
Ila Simba naye unampa nafasi 50 kwa 50 na.
50 kwa 50 sababu tunamfuata Bravo kwake. Kwa hiyo ina maana akienda kutukazia kashinda anakuwa na 9 kama sisi. Sasa inabaki mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho Mtunisia, Algeria anakuja hapa. Ndio mechi ya mwisho kumaliza naye. Sasa hapo ukija kuomba akitoka naye draw, yule akienda kule anaenda kucheza na yule wa, kwa bado nafasi ni ngumu kote.
Kwa kumalizia kabisa, kama timu zetu zikienda robo finali, Yanga pamoja na Simba, unaamini kwa performance walionyesha wapi wanastahili kufika katika michuano hii?
Michuano hii ujue ni migumu. Sasa hii nilikuwa naangalia mpira ule wa mwisho wa Ibenge na Mselja. Ni kwamba timu zilikuwa zinacheza kweli kweli, yani zinatumia nguvu kwamba kuna kitu wanakitafuta huko mbele. Kwa hiyo hakuna, yani timu zote zimejiandaa. Hata Simba unaona mechi yake walivyokuwa wanacheza, wale jamaa walikuja kivingine. Ijapokuwa hawana point, walikuja kivingine. Kwa hiyo kila mashindano yanavyoenda mbele, timu zinazidi kubadilika. Zinazidi kubadilika. Kwa hiyo bado nafasi ipo. Mimi nasema nafasi bado ipo. Kwa hiyo tuangalie mechi za mwisho inakuwaje. Tarehe 12 mimi naona kama ndio itakuwa finali kucheza na Bravo kwa mfano kama mechi ya Simba. Yanga naye kwenda kule kwa Ibenge, hiyo naye kama finali. Maana ndio mechi ya ugenini za mwisho. Sasa hapa kuja kumalizia nyumbani, mimi nyumbani.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.